Ukipita kwenye Instagram page ya mkongwe wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia mkongwe wa game ya hip hop hapa nchini kwetu Tanzania, Soggy Doggy Anter, iko story ambayo ameshare na sisi kufuatia siku ya leo Alhamis, Throwback Thursday, TBT. Sasa pale ameandika TBT 1998, mwaka 1998, hichi ndicho kitu ambacho kilitokea, na kuna caption hapa kufuatia story hii ambayo ameielezea hapa. Design fulani hivyo alikuwa bado wako school, shule moja inaitwa Jitegemee Secondary School pale jijini Dar es Salaam. Soggy Doggy Anter by the way alianza harakati za muziki akiwa bado yuko school. Na hapa alikuwa yuko shule na tayari alikuwa ni msanii tu ambaye ameshafanya makubwa sana, still bado akiwa anaendelea na masomo. Nitakusomea hapa caption, lakini pia nitakuwekea video clip hii hapa uweze kuona kile ambacho kilitokea mwaka 1998. Ukikalculate mpaka leo ni kama vile miaka 26 hivi iliyopita. Umri kabisa wa mtu ambaye anaendesha maisha yake na familia yake. Sasa story kamili ambayo ameiandika hapa Soggy Doggy Anter ni hii hapa. Ameandika TBT 1998. Hapo ni mwaka 1998 nikiwa form 5 pale Jitegemee Secondary School. Walikuja watu wa African Hip Hop kufanya mahojiano kuhusu kundi langu la Bantu Pound. Huyo mwana pembeni yangu anaitwa Godwin Mundongo. Ameandika TBT 1998. Hapo ni mwaka 1998 nikiwa form 5 pale Jitegemee Secondary School. Walikuja watu wa African Hip Hop kufanya mahojiano kuhusu kundi langu la Bantu Pound. Huyo mwana pembeni yangu anaitwa Godwin Mundogo. Alikuwa anakaa Kibaha na sababu alikuwa anapenda hip hop sana. Siku ya kwanza tu kukutana naye shule tulijikuta darasa moja, basi mwana akaomba tukae dawati moja. Alikuwa ni mwana sana. Utasema na yeye alikuwa rapa, kumbe mwanaye Soggy tu. Mwana alifariki miaka 3 iliyopita na sijawahi kumsahau. Namshukuru Mungu nilikuwa da na nilihudhuria mazishi yake. Nimewahi kuwa na mashabiki ila Godwin alikuwa zaidi ya shabiki, hadi kuna muda anatamani achangie kuandika mistari yangu. RIP Mundogo. Then akaandika hashtag Soggy Goat, hashtag soga za Soggy, hashtag kunja sura kunjua roho. Lakini mwishoni kabisa akamaliza kwa kuandika rafiki wa baba yako. Hii pia ni miongoni mwa kitu ambacho anapenda sana kukiandika Soggy Doggy, rafiki wa baba yako. Sasa ukija kwenye upande wa caption pia kuna baadhi ya wakongwe ambao wamekuja kwa ajili ya kutoa maoni yao kufuatia story hii ambayo ameshare na sisi Soggy Doggy Anter. Kuna huyu hapa mkongwe ambaye anaitwa KBC ambaye pia alikuwa anaunda kundi la Kwanza Unit, lakini hapa Instagram anatumia that dude KB. Yeye ameweka emoji za fire lakini kaandika Young Soggy, nakumbuka sana hizi siku. Inaonekana yeye ni brother kwa Soggy, lakini pia mbali na kwamba Soggy Doggy ni legendary na alikuwa anafanya movement tangu back in those days, lakini kuna watu pia ambao wamemzidi umri, lakini pia walikuwa wanafanya naye harakati hizi. Kwa hiyo mwanetu kutoka Kwanza Unit anaitwa KBC, yeye ameandika nakumbuka sana hizi siku. Comment nyingine ni ya Ambwene Yesaya AY Tanzania, amekuja ameandika e bwana, hawa kunguru wana sound hivi hivi kwa miaka mingi sana, sikiliza background. Then akamtagi Soggy Doggy Anter. Soggy amekuja amecheka sana hapa. Jabiri Saleh the Realist ameandika heshima nyingi sana mpwa. Ameheshimu kile ambacho ameshare na sisi Soggy Doggy Anter. Lakini pia naiona comment ya kwake Tycoon Ali maarufu kama Mchizi Moxie, ambaye pia alikuwa anaunda kundi la Wateule. Yeye amekuja hapa ameandika da Soggy Doggy Anter, hii image na lafudhi ya Bukoba kabisa hapo, nashindwa kuamini kama umekulia DSM. Yani kwa maana kwamba anashindwa kuamini kama amekulia Dar es Salaam kwa sababu jamaa alivyokuwa na rap lafudhi ni ya mtu kutoka Bukoba, yani kwa maana ya kwamba Muha kutoka Bukoba ndo tayari yuko Dar es Salaam na anafanya harakati za muziki. Mwingine amekuja hapa ameandika Goat Soggy, huyu hapa ni Sky Tanzania SNS. Lakini mwanetu Max Cortez amekuja ameandika nilikuwa na miaka 3 kipindi hicho ngoma hii inatoka. Kwa hiyo mwanetu Max Cortez, kwa hiyo amezaliwa mwaka 1995.
Mpaka this time around. Lakini pia Ras Nova yeye amekuja pale ameweka emoji za shukrani, Kinasa Msukuma, DJ Yazoo, Manti Kibaz Legendary, ameandika hivyo Stopper Rhymes. Comments ni nyingi sana za wana hip hop pamoja na wadau wa muziki wa Bongo Flava kufuatia story hii ambayo ameshare na sisi Soggy Doggy Anter, story ya mwaka 1998. Kupitia upande wa comments pia natamani nione maoni yako kufuatia story hii, lakini pia tuambie mwaka 1998 wewe ulikuwa wapi wakati Soggy Doggy anafanya mahojiano na African Hip Hop? Wewe unakumbuka nini pia mwaka huu 1998 harakati za muziki zilikuwaje kipindi hicho? Tuandikie maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa na ni VOT ENT kutoka hapa VOT Media. Tunapewa nguvu na Happy Madini ambao anapatikana Mwanza Town, karibia na ukumbi wa harusi pale New Mwanza Hotel. Ukifika pale unapata bidhaa nyingi sana ambazo zinaweza zikaongeza thamani ya muonekano wako, lakini pia Instagram wanatumia jina la happy_madini_Mwanza, na kupitia simu ya mkononi unaweza ukapitia kupitia simu nambari 0687729389. Bye bye.
Mzazi wangu sasa hivi anasikiza rap, anapenda sababu muziki wa rap una kitu ndani yake, una ujumbe mzito. Sisi hapa tulianza kuwa wanamuziki wa rap, tulianza ku rap kwa sababu tulikuwa tunataka tutoe ujumbe. Ujue muziki wa rap ni muziki unaotoa ujumbe mzuri kuhusiana na sehemu nyingi nyingi, labda hali ngumu ya maisha, life au life goals.
Ah, kaka, haya siyo mashindano, ila tunajaribu kuongea maneno kwa kutumia mifano. Ni jinsi gani na kula wali kwa sindano, neno limezaa neno. Sipendi mifarakano, mi napenda ushirikiano, napenda ngono, naogopa kisonono. Tusiandikie mate yo wakati tuna wino.
Na tumepata support nzuri kwa sababu kama nyimbo kama Kifo, tunaongelea mambo ya ukimwi, watu wa Salama Condoms. Tumeshafanya nao kazi, nimeshaenda nao Tanga, tumeenda nao Morogoro. Yani na tunaenda tuna perform sio kwa watoto wana vijana, tuna perform kwa wazee wamekaa, mawaziri wamekaa, tunaimba nyimbo ya kifo, mtu anatoka anaomba hata umletee kopi uliyoiandika.
Nyumbani.